Umeipokea vipi taarifa ya msiba?
Taarifa ya msiba always inakuwaga sio taarifa nzuri, kwa maana hiyo nimeipokea kwa mshtuko, na ni siku ya leo ambapo nimeamka tu kuamka kushika simu, si unajua ukiamka simu iko pembeni, umeshika hivi, kitu cha kwanza unakutana Gardner G. Habash afariki dunia. It was a shocking news kiukweli, nimeshtushwa sana na ni simanzi kwa sababu you know Gardner G. Habash ni mtu wa watu. Gardner G. Habash ni mtu alwatani, ni mtu ambaye mwenye upendo na watu wote. Gardner ni mtu ambaye hata sijui nimueleze vipi, lakini kimsingi hii habari nimepokea kwa mshtuko sana.
Okay. Pengine kwenye harakati zako uliwahi kukutana naye na kuzungumza naye kipindi cha uhai wake. Labda ulipokuwa ukikutana naye ni mtu wa aina gani? Anasomeka vipi?
Kwanza Gardner, kabla ya kukutana naye, mimi nilikuwa ni mtu ambaye namfuatilia sana, ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire sana sana sana. Miaka mingi iliyopita growing up, tukiwa vijana wale ambao tunaanza kujitafuta, tunaanza kupenda sanaa na nini, nilikuwa namsikiliza kwenye radio akiwa anaendesha kipindi cha Bongo Flava cha Clouds FM siku ya Jumamosi saa 6. Nilikuwa lazima nikae kwenye radio nimsikilize Gardner G. Habash, sauti yake ikiwa na unguruma pale, akiwa anavyotamka maneno kwa ufasaha na unafurahia, ni masikio yenyewe yanafurahia, yanaburudika. Yes, Gardner G. Habash ilikuwa ni kipindi hicho akitambulisha wimbo wa msanii wa Bongo Flava. Yaani nafikiri kama sasa hivi sisi tusemeje, yani kipindi hicho ni kwamba ukitoa wimbo upite kwa Gardner hautambulishe. Yaani kwamba msanii fulani sasa hivi kama ni Tundaman ana ngoma mpya au Daz Nundaz enzi hizo, kuna ngoma mpya Daz Nundaz, atakuelezea Daz Nundaz, ataelezea ukubwa wa wimbo. Kwa hiyo ile ilikuwa moja kwa moja na click kuna masikio ya msikilizaji, anaanza kuupenda wimbo, unajua ikiwa kutoka tu kabla hata hujapigwa yani kabla hata huja play ile ikipiga brand new, yani kabla ile. Kwa hiyo anavyoelezea tu ile sanaa ile alikuwa anaitumia ilikuwa ni kubwa sana. So you can imagine ni mtu wa pekee sana. So mimi nilikuwa namfuatilia na ikafika time ambayo nikaa namwangalia sasa kwa jicho la tatu, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nikaa nampenda sana. Nakumbuka nishawahi kuposti kwenye social network zangu zaidi ya miaka 10 na iliyopita Facebook those days kwamba have you ever been inspired, kama ushawahi kuwa inspired na kitu unachokifanya sasa hivi, basi mimi huyu ndo anani inspire. Nimeweka picha yangu mimi na Gardner, nimeshika mic hiyo. Miaka kadhaa baadaye, ilikuwa 2018, Facebook wanaleta ile update ile wanarudisha. Nikaikuta Facebook, nikaichukua nikaweka Instagram. Bado sina ukaribu na Gardner, nikaweka Instagram ile caption, alafu nikasema Gardner he is still my inspiration. So ikaja baadaye sasa nakutana na Gardner, tunaanza kufahamiana early 2020 hapo tunaanza kufahamiana like ile personally, tunakuwa washikaji. Nikaja gundua kumbe na yeye ni mtu ambaye ananikubali sana, ananipenda sana, na alikuwa na show love, yani ile kiroho safi, hafichi. Gardner hafichi, anakuambia kabisa kwamba nakupenda sana mdogo wangu, anakuambia, you can tell kwamba anamaanisha anachokizungumza. Wakati mwingine labda mnakuta kwenye sehemu za starehe, unajua labda kwa sababu ya bata nini vibes, lakini kesho yuko sober, atakwambia the way anavyokukubali, hata kutumia message, hata kupiga simu, hata nikaribisha nyumbani kwake kwenye nyama choma hapo, you see tumeshakuja kula sana nyama hapo kwake, alikuwa na hiyo tabia. So tamkumbuka sana busara zake, motisha zake na maisha yake. Kiukweli tuna kila sababu ya kumsherehekea Gardner G. Habash.
Sawa sawa. Kwenye industry ya kuigiza kwenye industry ya kutangaza, maana naweza nikasema yeye alikuwa mwalimu kwa kuwafundisha watu. Labda wewe kwa jicho lako unahisi industry ya entertainment imepoteza mtu wa aina gani?
Umeona hapo nilivyohadisia mwanzoni the way anavyokuwa anatambulisha ngoma za wasanii.
Yeah, nakumbuka.
Yes, kwa maana hapo tu we can tell kwamba entertainment industry imepoteza mtu aina gani, kwa sababu hakuna msanii ambaye alikuwa atamani wimbo wake uwe introduced na Gardner G. Habash. Lakini baadaye anakwenda anakuja kufanya Jahazi, umeona akiwa na kina Kibonde, umeona bado ulikuwa unamfurahia. Ukiwa kwenye gari unamsikiza Gardner G. Habash, foleni hata usikii. Umeona, kwa sababu ni burudani tu the way anavyoongea, unatamani tu asimalize kuzungumza kwa sababu unamfurahia. So kiwanda cha burudani Tanzania kimempoteza mtu Mtu wa maana kabisa kwa sauti ya Mwijaku. Yani tumempoteza mtu kabisa, yani mwamba kabisa, yani ambaye kimsingi ni kwamba tuna kila sababu ya kuyaenzi mazuri ambayo alikuwa anakiyafanya na ameondoka. Pengo lake hakuna ambaye atakuja kuliziba Gardner. Never, never on earth. Yani pengo la Gardner haliwezi kuzibika. Pale jahazi ile pale, hakuna ambaye atakuja kukava nafasi ya Gardner. Hakuna. Kama nafasi ya Kibonde ilivyokuwa haijapata wa kuiziba mpaka sasa hivi. So amemfuata swaiba wake na nafikiri ni katika maumivu ambayo aliyapata pia duniani pamoja na kumpoteza Kibonde. Yes, alikuwa kaa, yani akikaa anaongelea jinsi ambavyo, yani ukigusia tu Kibonde anakueleza kwa jinsi ambavyo anamuelezea Kibonde. Kwa hiyo Kenteli pia aliumia sana, so amemjoin mshikaji wake, swaiba wake, na sisi tunasubiri siku yetu inshallah.
Okay. Sawa sawa. Pengine labda ni kipi ambacho kitabaki kwenye ubongo wako ambacho Gardner aliwahi kukizungumza at the time ambao alikuwa akikualika nyumbani kwake kwa ajili ya kula nyama choma na nini? Ni kipi ambacho kitabaki kwenye mindset? Utasema yes, this alikuwaga ananiambia na kinaendelea kubaki kunifunza zaidi.
Kwanza mimi mpaka kesho siwezi kuacha kukumbuka love ambayo alikuwa ananionyesha.
Okay.
Alikuwa na show love. Unajua mtu anakuambia "I love you man." Unajua eh? Yes, yani mtu kama legend kama Gardner anakutana naye anakuambia "I gotta be I love you man. I love you man. Nakukubali sana mdogo wangu." You see, hata mimi niko na miliki wangu na anakumina nashika Kinyerezi huko kama shughuli zangu za nyumbani, Gardner si mmoja tu, huyu hapa amekuja. You see, so ile love mimi nilikuwa naona ni ajabu sana kwa sababu ni mtu ambaye mimi nilikuwa namwangalia namuona kama huyu jamaa siku nishike tu mkono wake, lakini leo anakwambia "I love you man", kesho anaamka asubuhi anakupigia tu simu. You see, so alikopo ana upendo wa kweli, alikopo anauonyesha na alikopo afichi. Mimi najiuliza tu kwamba kama kuna mtu atakopo ana ugomvi na Gardner, labda alikuwa na beef na Gardner, sijui amempata kwenye engo gani, kwa sababu nataka niseme who this guy kwa sababu Gardner was full of life. Gardner alikuwa anaishi maisha yake, alikuwa ana enjoy maisha. Kwa hiyo kikubwa ambacho kwa kujibu swali lako, alikuwa ananiambia tu kwamba Gara B, tuishi, tuishi maisha ndo haya haya, na tunatafuta pesa, sababu kuna ile kutafuta pesa na unajinyima na nini na nini, umeona, kupata nafasi ya kuishi, ishi, kwa sababu haya maisha hajirudii tena.
Tuishi.
Na hiyo ndio, yani hiyo ndio mara nyingi kauli yake. Mimi alikuwa anasemaga, "Hey, vipi kikao kikae, kikao kikae," you see, ndio ilikuwa hivyo, yani kwa maana ya kwamba kama tukutane tu have fun tu, unajua kama hiyo tuchome nyama na nini na nini, ndio kwa kikao kikae, kikao kikae.
Kwa maana ya? Okay.
So alinifundisha kwamba tunatakiwa tuishi no matter what. Kuna maisha, kuna kupanda na kushuka, lakini maisha kama bado upo nafasi ya kuendelea, ishi, ishi, kwa sababu maisha bado hayajaisha, endelea ishi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nitakikumbuka pamoja na kipaji chake na uwezo wake wa tasnia ambayo alikuwa anaihudumia.
Sawa sawa.
Ya, pole kwa familia, pole kwa mwanaye Karen wa pekee. Yes, pole kwa watu wote ambao wameguswa na msiba huu, hususan familia yake ya Clouds FM na wale wote ambao washafanya nao kazi kama JFM na nene. Alikuwa na marafiki wengi. I'm telling you Gardner, hapa kuanzia kesho kutakuwa kupitiki na Gardner atazikwa na watu wengi sana kwa sababu alikuwa na marafiki wengi sana.
Pengine kwenye ugonjwa wake ulipata nafasi labda kuzungumza naye chochote kipindi ambacho alikuwa anaumwa?
Kipindi ambacho naumwa, kwa sababu kipindi chote hichi hapa mwishoni mwishoni bado tulikuwa tunawasiliana na ukizungumzia kwenye swala la afya, sababu huwezi kuingia deep. You see, yes, ni kwamba yupo kwenye matibabu, ana undergo matibabu na hilo ni swala ambalo tulikuwa tunaliheshimu.
Yeah, that's
Mimi kuna kipindi nakumbuka ilikuwa birthday yake juzi juzi hapa.
Yes, nakumbuka ile birthday yake.
Yes, birthday yake juzi juzi nilimpigia nikamwambia, "Bro, vipi, fresh fresh? Ah bwana, wapi hiyo?" Ilikuwa muda fulani jioni. Akaniambia niko sehemu kuna jamaa wetu amefungua liquor store. Ndipo kidogo nafyonza kidogo. Ah, sasa nikamwambia, "Bwana bro, matibabu vipi?" Na akasema matibabu yapo yanaendelea. You see, so bado tu kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaishi. Yeah.
Sawa bana, sisi tuseme asante sana kwa muda wako.
Nashukuru. Thank you very much na poleni sana.